Mambo, unaitwa nani?
Poa. Elizabeth.
Elizabeth, unakaa wapi?
Natokea Njiro.
Njiro, unajishughulisha na nini?
Yeah. Mi ni mwanafunzi wa uhasibu.
Mwanafunzi wa uhasibu.
Yeah.
Kwenye hili kongamano la Tanzania Youth National Assembly, umejifunza kitu gani kikubwa?
Okay. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni kuwa creative. Yeah.
Na creative, unaweza ukawashauri nini vijana wengine kuhusiana na huo creativity?
Okay. Yani kitu ambacho naweza kuwashauri vijana wenzangu ni kwamba once they have ideas wasiogope ku-implement kwenye jamii na wasiogope ku face challenges mbalimbali, kwa sababu challenges yani ni moja ya njia ambayo inamfanya mtu awe strong, na akiwa strong anaweza akafanya zaidi ya kile.
Sasa nina swali moja la kizushi.
Aha.
Mama yako amekukuta umeangusha kondom chumbani kwako, itakuwaje? Mama yako atareact vipi?
Oh my God, kiukweli sijui, ila I'm so sure kwamba atakuwa surprised sana kwa sababu amenilea kwenye mazingira ya kidini.
Kwa nini?
Then always huwa ananiinsist kwamba sihitajiki kufanya mapenzi kwenye umri huu mpaka nitakapokuja kufunga ndoa. Yeah.
Na unadhani wewe unamfikiriaje msichana anayebeba kondom kwenye begi lake?
Okay. Mimi nitamfikiria kwenye two different ways. Kwanza, nitamuona kwamba ni anapenda afya yake. Yeah, anapenda afya yake. Pili, naweza nikamfikiria kwamba ameanza mapenzi akiwa kwenye ule umri ambao bado. Yeah.
Wewe umewahi kubeba kondom kwenye begi?
No.
Au kwa nini?
Hapana, hapana, sijawahi.
Poa poa, umetisha sana. Asante sana.
Okay, thank